Mfanyabiashara ilitakiwa zitungwe au zipangwe na mfanyabiashara mwenyewe, sio bunge, kwa sababu wao ni wabunge tu, sio wafanyabiashara. Hawajui maumivu wanayopitia wafanyabiashara, na ndio maana unakuta tu mtu anakwambia tu ndo tushaweka hivyo, hutaki hamia Burundi, ndo tushapanga hivyo, hutaki hamia Burundi. Ni kwa sababu gani? Hajui yule mtu anaumia vipi, na anavyoonyesha kuumia ndio hivyo anatishiwa, utahama, utahamia Burundi huko. Tunatamani rais ndo angeongea, ambaye yeye ndo mwakilishi wa wananchi wa Tanzania yote, na sio wewe unayekuja kutuchimba mkwara. Nakuwa wanaonyesha kuumizwa na kodi ambazo wanakuwa wamepangiwa na bunge lisilojua maumivu ya wafanyabiashara, ambapo katika vikao hivyo wafanyabiashara wale hata kama wataenda watu wachache, lakini sio wafanyabiashara wote ambao wataenda kupeleka hoja zao. Hatujaona hoja za wafanyabiashara, maumivu yao, hatujaona wakipeleka changamoto zao pale, hatujaona wakipeleka miswada yao. Ilitakiwa wafanyabiashara na wao wawepo pale, na wenyewe wapeleke miswada yao bungeni. Wanapendekeza nini? Nini kipungue? Nini kiongezeke? Sheria ipi inawaumiza? Sheria ipi inawabana? Ni sheria ipi ambayo kwenye biashara zao wanaona hii sio sawa, hiki kinawaumiza, hiki kinawafanya wakwepe kodi, hiki hapa kinawafanya walipe, hiki hapa kinawafanya wakimbie, wazikatae hizo mashine. Ni nini? Itakiwa na wao wawepo pale ambapo wabunge wanapanga kitu ambacho sio sahihi kwao, itakiwa na wao wawepo kupinga.
Tunachodai ni upandishaji wa kodi, kwamba kodi zimekuwa ni kubwa kwa wafanyabiashara. Ukija kuangalia kutokana na mauzo yenyewe ni madogo, alafu ukiangalia makodi yamekuwa makubwa. So watu wamejaribu kupaza sauti zao sehemu husika, nahisi sijui zimefika au hazijafika, na ndio maana kutokea mpaka hali hii ambayo leo hii ndugu yangu umetokea kuiona hapa Kariakoo. Mwaka huu hapa tumeona serikali imepitisha bajeti yake bungeni, so wafanyabiashara hawajajua nini ambacho kimejadiliwa na kufikishiwa na baadhi ya viongozi wetu mpaka leo hii kufikia katika hali hii hapa.
Ila anachosema fungueni maduka, fungua duka lako, ukiuza poa. Lakini mambo ya mkwala mkwala hii, oh, unajua mimi serikali, achana mkwala wewe. Mimi nikikupiga mkwala utahama hapa. Walipigwa kina Manji sembuse wewe. Walipigwa watu wakakimbia nchi sembuse mfanyabiashara kawaida.
Nyie fungeni tu. Nyie fungeni tu, yani hakuna madhara yoyote, tutawalindia hapo, tutawawekea walinzi hapo, watalinda hata miezi miwili. We kama nani? Wewe ni mwakilishi wa rais, lakini sio wewe, sio kiongozi wetu. Hatuja kuchagua sisi, hatuja kuweka madarakani sisi. Wewe umeteuliwa tu kwa nia na kwa lengo la kumwakilisha rais. Kwa hiyo hayo ndo majibu ya Rais Samia, hayo ndo majibu yake. Hivyo vitisho vimetoka kwa Rais Samia. Unatujibu we nani? We nani? Hivyo vitisho vinatoka kwa rais kabisa, yani vinatoka kwa rais vitisho hivi. Ndo majibu ya rais wetu Samia hayo. Ndo majibu yake. Kwa sababu sisi tulichagua rais ili atuwakilishe wananchi, ili awe mtetezi wa wananchi, sio awe mtishiaji wa wananchi. Sasa kama umetumwa na rais, sisi tulichagua mtetezi wa wananchi. Hata kama rais wetu ameondoka, huyu hapa alichaguliwa. Tulipokuwa tunamchagua Rais Magufuli, na yeye pia sio kama tukumchagua, yeye alikuwa ni mgombea mwenza. Kwa hiyo tulipokuwa tunamchagua pale, unapopiga kura pana kapicha ka Magufuli hapa, na hapa pembeni palikuwa na kapicha ka Rais Samia. Kwa sio kama naye tukumchagua kabisa kabisa, ni kweli tulimchagua kwa sababu ya Magufuli. Tulimchagua kwa mgongo wa Magufuli. Kwa hiyo tulipokuwa tunaweka kura yetu kwa Magufuli, bila shaka moja kwa moja tulikuwa tunaweka na tiki kwa nani? Na kwa Samia. Sasa wewe mwingine, hayo majibu hayo unayokuja nayo ndio uliotumwa na Rais Samia? Hiyo mikwala ndio uliotumwa? Haujali chochote. Ni kwa sababu gani? Haujachaguliwa na sisi, wewe umeteuliwa tu huko. Haujali chochote kwa sababu gani? Wewe huna biashara na umekiri kwamba utakujaga kuja baadaye. Huna biashara, hujui biashara, hujui faida na hasara ambazo tunakutana nazo wafanyabiashara, hujui hilo. We hayakuhusu hayo. Kodi namna gani ambavyo zinaumiza wafanyabiashara hayawahusu wabunge. Kwa sababu gani? Wenyewe kazi yao ni kuzunguruka tu kwenye nini? Kwenye kitu tu la kupiga meza basi. Haya mengine wenyewe hayawahusu. Hawajui ni namna gani mwananchi anaumia, hawajui. Tulichagua wabunge, tulichagua rais ili awe mtetezi wetu sisi, sio awe mchimba mikwala, sio awatume wenyewe kutuchimba mikwala, hapana.
Sio watume nyie kututishia, hapana. Tulimchagua rais kwa ajili ili zikitokea kero kama hizi aweze kuzitatua, aweze kutafuta solution. Sio kama hivi mnavyotuchimba mikwala na kututishia bwana. Maana unavyojitokeza wewe kuongea, na maana unachoongea ni kama vile ndo alichokutuma rais, kwa sababu wewe ni umeteuliwa na yeye, na wewe unamwakilisha yeye, na yeye anakusikia. Na kama hujatumwa na rais, je, rais anatoa tamko gani?
Sasa na mimi nimeahidi kulinda hizi biashara zote za wafanyabiashara, na ikiwezekana hapo baadaye kama itahitajika niweke vyombo vya dola hapa, nitaweka ili pote pafungwe, halafu tusubiri mpaka sisi tusuluhishe. Kama itachukua miezi miwili, hapa tutalinda kwa miezi miwili, hakuna mtu atainama hata kufungua kufuli. Nataka niwaambieni ukweli, serikali haishindwi jambo. Kama serikali inatuma vikosi kwenda kupigana Kongo, inashindwa kuja kupigana Kariakoo? Kama serikali inatuma kwenda Darfur, inashindwa vikosi kuja Kariakoo? Kama unapata 200 leo, faida 100, basi endelea endelea. Mazingira yakiwa mazuri zaidi utapata 400. Na mimi naomba niwaelezeni ukweli, hakuna kitu wanaogopa kwenye dunia hii. Kikubwa ambacho wanakitaka ni mazungumzo. Lakini ukinitishia mimi kama serikali, ukinitishia mimi kama serikali, ukanishinikiza mimi kama serikali, huwa sifanyi kwa mashinikizo. Mwaka juzi kama nyewe mnakumbuka, miaka michache nyuma, wapo wafanyabiashara wakubwa walijifanya wakubwa sana, lakini serikali ilipounguruma walihama nchi. Kwa hiyo hakuna kitu serikali huwa inafeli, na ndio maana nimekuja kwa kujiamini sana.
Wakati mwingine unaweza kufikiria kwamba sheria za wafanyabiashara ilitakiwa zitungwe na wafanyabiashara wenyewe, kwa sababu wao ndo wanaokuwa wanajua faida na hasara zake. Lakini sheria za wafanyabiashara kutungwa na bunge, wabunge ambao wenyewe wanakaa bungeni tu wanawaza kile ambacho wanakiona wao ni sawa, lakini hawafanyi biashara. Hawajui yule mfanyabiashara anakutana na changamoto gani, hawajui mfanyabiashara anapata faida gani, hasara yake ni nini, anakwama wapi, hawajui hilo. Ila tu wenyewe kazi yao ni kutunga na kupanga tozo na kodi itakuwa kiasi hiki, naunga mkono wewe, naunga mkono hoja. Lakini wafanyabiashara wenyewe hawahusiki kabisa katika kutunga hizo sheria. Na ndio maana madhara ya kutungiwa sheria ndo kama haya. Na unakuta majibu ambayo yanakuwa yanatolewa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, majibu yanayotolewa na mkuu wa mkoa. Na mimi nauliza, hivi hayo ni majibu ya rais? Kwa sababu kwa majibu ambayo wanatoa, hatujakuchagua hapo sisi. Wewe umeteuliwa tu na rais. Chalamila yeye ameteuliwa tu na rais. Lakini sisi hatujakuchagua hapo, hatujakupigia kula, hatujakuweka hapo sisi kwenye madaraka hiyo hiyo ulionayo, kwenye cheo hicho ulichonacho, hatujakuweka hapo. Sasa tunafikiria kwa majibu hayo unayatoa, anayatoa yeye kama nani? Wewe unayatoa kama nani Chalamila? Wewe ndo rais wetu. Hata kama rais mwenyewe hatukumchagua, ni rais wa mpito baada ya kipenzi chetu kuondoka. Tunajua kwa yeye angetusikiliza na angetoka hadharani. Angetoka kabisa kuja kusikiliza Kariakoo, angesikiliza na angezimisha Kariakoo. Tunaamini hata kwingine Mbeya, Mwanza, kote angezima haya. Angetoa tamko na hilo tamko lingefuatwa. Sasa unajiuliza Chalamila anajibu kwa confidence kama hivi, ye kama nani? Je, hayo ndio majibu ya Rais Samia? Je, hivyo ndo alivyotumwa na Rais Samia? Ametumwa kutishia au ametumwa kutoa solution? Ukipiga mkwala mmoja watu wanakufa. Huo mkwala gani baba? Ambao ukipiga tu mkwala mmoja mtu anakufa. Ulipiga mkwala Mange Kimambi akaama. Sio kama ukasolve tatizo yakikatokea nini? Yaani nyie serikali, yani kwamba kazi yake ni kupiga tu mikwala watu. Msishindane na serikali bwana. Kwa sisi kama wananchi ambao serikali iliyopo madarakani inasemekana kwamba bosi ni mwananchi, amewekwa na mwananchi. So mwananchi hatakiwi kulalamika. Akilalamika atachimbwa mkwala, anashindana na serikali. Majibu hayo ndo majibu ya Rais Samia. Sababu sisi tunatamani angetokea hapo yeye mwenyewe. Angetokea yeye mwenyewe angetoa majibu haya, lakini sio anakuja tu mtu unakuta naye anakuja hapo unachimba mkwala Au una solve tatizo? Hata mkifunga sawa tu. Ni kwa sababu gani? Hawajui uchungu wala hasara au athari wanazopata wafanyabiashara. Na ndio maana anafanya nini? Anaongea lolote. Sutishe bwana, usichimbe mkwala, wananchi waogope yani waogope kulalamika, waogope kuonyesha hisia zao, waogope kuonyesha maumivu yao, waogope kuonyesha kwamba hiki hatujakubaliana nacho. Tukiangalia kuna maandamano yalikuwa yanaendelea Kenya. Lakini ukiangalia rais wa Kenya anavyotoka kuongea, anavyotoka kutoa tamko, unaona yes, hii ndo maana ya kuwa na rais bwana. Hii ndo maana ya kuwa rais mtetezi wa wananchi, msemaji wa wananchi, mwakilishi wa wananchi katika nchi yake. Unaona yes, hii ndo maana. Unafikiria hao watu wa Kenya hao wangekuwa wanaandamana katika Tanzania hii, wangekuwepo kweli? Kama mkuu wa mkoa tu ambao ndio unaitwa mwakilishi, sijui mwakilishi wa rais, ndio naongea kama haya. Unafikiria nini kingewapata kina Eric Omondi hao ambao wanasema nimekuja kukufwa kwa nchi hii? Unakufa kweli brother Eric Omondi? Ungekufa kweli kwa nchi hii? Unasema nimekuja kukufa kama mlivyomuua my young brother, ungekufa kweli kwa hapa, kwa vitisho hivi vya Chalamila? Unafikiria kama ndo katumwa na rais? Na kama hajatumwa na rais, rais anatoa tamko gani? Anatoa tamko gani na anachukuliwa hatua gani? Kwa sababu wananchi wanaonyesha hisia zao, wananchi wanaonyesha maumivu yao, namna wanavyoumia, namna wanavyoumizwa na kodi. Wewe unaleta sababu zingine tu, eti wanataka tuwaondoe wamachinga. Hapana, wanaonyesha kuumizwa na kodi.